Stori ambayo ilikuwa na bamba sana wiki hii ni kuhusiana na Fabrice Ngoma ambaye alikuja hapa nchini kwa ajili ya kuitumikia Yanga, lakini alipofika airport Simba wakamteka na kumchukua mchezaji huyo na kumalizana naye, Yanga wakaondoka patupu. Tuache hayo, tugeukie katika utambulisho wa Simba ambao waliuanza jana kwa kumtambulisha Onana, lakini leo hii wamefanya tukio ambalo linafanana na lile la utekaji. Wao wamemchukua kocha wa magolikipa ambaye alikuwa Azam. Mara baada ya kumalizana na Azam, huyo kocha wa magolikipa sasa ni mali ya Simba, na Simba wametoa taarifa ya kwamba wameshamalizana na kocha wa magolikipa ambaye alikuwa ni kocha wa magolikipa wa Azam. Uongozi wa klabu ya Simba umefikia makubaliano ya kumwajiri Daniel Cadena kuwa kocha wa magolikipa mkataba wa miaka 2. Cadena amejiunga na Simba akitokea Azam FC alipohudumu kwa mwaka mmoja kabla ya mkataba wake kumalizika Juni 2023. Je, una mtazamo gani katika hili? Simba jana wamemtambulisha Onana, leo hii wamemtambulisha kocha wa magolikipa. Muda ni ule ule wa saa 7 mchana.